Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Alute Online Media. Hujambo, ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele unasema NECTA badili mfumo wa mitihani ya darasa la saba, yagusa masomo yote sita, lengo ni kuhakikisha wahitimu wana umahiri, weledi na uwezo wa kufikiri kwa kina. Kwa hisabati sasa wataanza kukokotoa badala ya majibu ya kuchagua. Wadau wapendekeza mtindo tofauti maandalizi ya walimu. Sungusi, kamati ya maadili inaingilia maslahi ya wakili. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Dhamana ya Kombo bado kizungumkuti. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili. CPCT yakana manabii wanaotumia mafuta na maji. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kicheko soko la bei vyakula zikishuka. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema Bashe atangaza neema kwa wakulima, serikali yawekeza zaidi ya shilingi bilioni 55 Katavi, azindua ujenzi wa maghala mawili, kuweka jiwe la msingi ujenzi wa skimu ya umwagiliaji, ashukuru tume kutekeleza miradi zaidi ya 29 Katavi mkoani humo. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Kampuni ya uzalishaji umeme Madope kukabidhiwa miundombinu kwa TANESCO. Kapinga asema serikali itaendelea kushirikiana na wazalishaji. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Majaliwa azitaka taasisi za dini kuendelea kushirikiana na serikali. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Mhandisi Sefu aomba wananchi kutunza kulinda miundombinu ya barabara. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele unasema ripoti maalum taifa linaangamia, kamari karibu kila nyumba, shisha hadi kwenye makazi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. ACT yapewa mbinu za kushinda uchaguzi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Makonda adaiwa kukiuka sheria haki za kibinadamu. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema Hemedi haimiza kuweka taratibu ulipaji wa fidia za wafanyakazi. Athumani tupo imara kukabiliana na rushwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Habari picha inamuonesha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman akizungumza na balozi wa Switzerland alipofika ofisini kwake Migombani A kumwangalia baada ya kumaliza muda wake. Harun awapa neno jumuiya ya wazazi kusimamia maadili, serikali kukusanya maoni miswada mpya wa majengo serikalini. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Taifa Tanzania, ziara Rais Samia Korea Kusini yaanza matunda, majadiliano yaanza fursa za uwekezaji madini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Mama atekeleza ombi la msaada wa matibabu ya mtoto. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Serikali imewekeza katika kilimo cha umwagiliaji Basha. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. DC OCD Tabora kupandishwa kizimbani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania. Mtazamaji, tukiangalia kurasa za nyuma gazeti la Taifa Tanzania, Mama Fatma Karume kumshtaki Juma Magoma. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 14. Azam kujipima ubavu dhidi ya Wydad Athletic. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 14. Serikali yaagiza Maandalizi ya Olimpiki. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa nyuma nasema Yanga mikononi mwa Outbag bondeni leo. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 10. Serikali wasubiri Yanga kwa Mkapa. Habari unaweza ukaipata nyuma gazeti lako la Zanzibar Leo. Mashabiki wachezaji waitwa Simba Day. Habari unaweza ukaipata nyuma gazeti lako la Zanzibar Leo. Gazeti la Mwanaspoti lasema tutatesti mitambo, Chama Dube kuwavaa Wajerumani, Pacome apewa siku 5. Habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga huku kikosi cha Outbag ambapo leo wanaenda kukipiga pale mida ya saa 10 kule South Africa. Simbu ajilipua Olimpiki kwa Aweso, hata Hans Poppe kufurahi huko alipo. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 10. Beki avujisha faili la Mutale. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Nipashe ukurasa nyuma nasema wachezaji Simba wapewa semina kuikabili Yanga. Gamondi nguvu kwenye ubingwa, kocha huyo hafikirii sana ngao ya jamii, mechi za South Africa kumpa. Habari unaweza ukaipata katika gazeti lako la Nipashe ukurasa wa nyuma. Ukurasa wa nyuma wa Machinga lasema Onana Aweso watu wa Misri. Yanga Outbag uwanja wa South Africa. Kitambi rasmi ajiunga na Geita Gold. Kibdi bado yupo Simba. Bado unaweza ukaipata katika ukurasa wako wa nyuma wa gazeti hili la Wamachinga. Mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.